Twainua jina lako ni kwa sababu ya neno lako. Jehova nasema ya kwamba huandaa meza pakiwa na walaji, nasi tumekaa chini, tumekungojea, tumenyamaza kimya, tunalitarajia neno lako.
Yes, Lord. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio, Bwana.
Tunakabidhi neno lako mikononi mwako, vile linapokuja kwetu tuko tayari kulipokea.
Yes, Lord. Ndio, Mungu. Tayari.
Nakamilisha mnenaji wako siku ya leo, mtumishi wako, wale ambao umeandaa kwa sababu ya neno.
Yes, Lord Jesus. Yes. Yes.
Jehova Jireh, kazidi kufungulia milango, kazidi kumbariki, kazidi kubariki hata nyumba yake, kazidi kuwekea ulinzi pamoja na watoto wake, mipango na mikakati yote ndiyo ninapangua kinyume na nyumba yake na kinyume na familia yake.
Yes, Jesus. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Napokea sifa, uzidi kumbariki na kuinua, zidi kumzidishia revelation ya neno lako na hata nguvu ya kukutumikia.
Ndio, Bwana. Ndio. Yes.
Ni kwa sababu naweza naombea anga ya Kikuyu, anga yote ya neno ya siku ya leo.
Yes.
Mungu ugumu wote ukaondoke kwa sababu ya neno lako. Naitisha uwepo na nguvu na mamlaka ya neno lako ikatue sasa, ili mtumishi anaposimama, Jehova Jireh akawa baraka, akawa ushindi, akawa mfano wa kukomboa kupitia neno hili.
Yes. Ndio.
Na si Mungu wetu Baba yetu ukitubariki na utuinue, tutazidi kusema ni asante.
Yes. Ndio, Bwana.
Tunapoenda kukukaribisha, tunapiga makofi yetu, makofi ya juu, makofi ya baraka, makofi ya ushindi, makofi ya kibali, makofi ya ufunguo wa kutuondoa.
Yes.
Yesu wa Yesu Kristo. Nguvu zote za anga za giza tunaziondoa, tunazifuta katika Yesu, tunazikamata weka na kuziangusha chini. Kuanzia sasa kuendelea, zitakuwa chini ya nyayo zetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tunaomba na kushukuru. Semeni amen.
Amen.
Kabla ya kuketi, tupige mtumishi wa Mungu makofi hapo.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Yes.
Amen, amen. Tuketi chini. Leo sitawaweka sana. Sema amen. Pigia Yesu makofi. Hurira Yesu wega. Sema amen. Kuna wakati tulikuwa na Pastor John, tulikuwa tunajifunza mambo ya, unajua mchua, unajua ant, unajua inaitwa spell the word ant ya mchua. Unajua kuna ant ya shangazi na kuna ant ya mchua. Mimi nasema ya mchua. Hebu spell the word. A N T. Aya. T A U. Oh, sema amen. Ukiangalia hiyo mchua unaonaga inakuwaga ni adui kwa mkulima, kweli si kweli? Hata kwa nyumba si kwetu ushago kuna hiyo vitu. Nilikuwa najaribu kujifunza hizi vitu, unaangalia hawa watu, yani ni tujeshi, ni tu wanajeshi, lakini tuko na uniform, hatuna mwili, lakini tunafanya maajabu, kweli si kweli? Tunajenga matope ya nyumba na mate, ni wakati huo. Sasa Pastor John alikuwa ananiambia kule ndani kuna queen. Sema queen. Akaniambia yule ni mtu mnono sana, ni kitu kinono kabisa, lakini kiko na kichwa. Ndio ni sijaiona, lakini alikuwa ananiambia tulikuwa tunajifunzia na hapa nyuma ukiangalia kuna mahali kuna hiyo kitu. So wakati tulikuwa tunatengeneza the baptism pool, ndio akaniambia kule chini kabisa kuna yule queen, kazi yake ni kutaga mayai. Kweli si kweli? Kazi yake ni gani?
Mchana hii
Si ndio uliniambia? Na ukaniambia sitaongea juu. Uliniambia mkiwa watoto mlikuwa mna manga.
ni kweli,
Tukawa kweli si kweli?
ni kweli,
So tukawa tukiongea naye tukasema, na mbona wanaweza kulinda ule queen sana, wanamlinda kwa sababu huyo ndiye anayeleta kizazi. Sema amen. Yaani mchua uko grupu ngapi? Kuna wale wanalinda queen, kuna wale ni askari, kuna wengine wanajenga na kuna wengine wanatafuta. Kweli si kweli?
ni kweli.
Na wanajua ya kwamba wako na maadui, lakini licha ya kuwa na maadui, wale wamelinda queen wanasema huenda tuende.
Wengi. Yes.
Angalie.
Umenielewa?
Yes.
Sasa mimi message yangu iko hapa. Ulinde kile ambacho, kwa sababu wewe hujui kile kimekufanya muungane na Mungu. Sema amen.
Ndio. Amen.
Linda hicho. Sema amen.
Amen.
Kuna kile kisio baraka, mimi sikwambii mambo ya baraka. Nakwambia kuna ile covenant ilikushikanisha na Mungu.
Yes.
Ndio hiyo kizazi isiishe, linda hiyo.
Ndio. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Nimwanyita?
Mm.
Ah, utinanyita.
Mashika.
Ile mchuma ikijenga ile nyumba hauwezi bomoa na mikono.
Ni kweli.
Na ni kakitu kali. No, urutanie na moko.
Inakuwa imeshika kabisa.
Kanajenga ghorofa.
Mm.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Mama yangu alikuwa anasema hena githua.
Mm.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Huwezi katakata na panga.
Mm.
Na ni kitu kidogo, yani ukiwaangalia ni watu ambao ni tu vitu umepuuza sana, lakini kwa sababu ya unity wamejenga kitu fulani.
Oh yes.
Amen.
Sema amen.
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 Nimekuja kukwambia wewe na Yesu mkiungana, no matter hauna jina,
Yes.
Yes.
wewe ni zaidi ya mchua.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Mchua inaonekana haina akili, lakini inafanya mkulima asilale.
Eh.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Ikikamata shamba yako yuko ikamia. Ndoka sisi tunafaa kupatia shetani stress.
Yes. Stress.
Kweli si kweli?
Hapo.
Not si kupatia kanisa stress, si kuletea mchungaji stress. Tunafaa tushikane mpaka ufalme wa giza.
Uindane.
Hey!
Yes.
Ni mnajiita? Kile tutalinda ni kile ambacho kinafanya tuongezeke.
Yes.
Kile kinafanya tuongezeke, hiyo siri ndio tutalinda isijulikane na watu, kwa sababu kile shetani amekufuata miaka yote ni ajue siri yako iko wapi.
Yes. Yes.
Kile kimefanya ufinyiliwe mpaka sasa,
Ndio.
Yes.
shetani anataka kujua ni nini hiyo inafanyaga uendelee.
Yes.
Ndio.
Hapa ndipo Samsoni alifika. Haleluya!
Yes.
Kwa sababu walijaribu kumaliza wakashindwa. Haleluya!
Yes.
Wakatumia mke wake ndio wajue siri ya nani.
Yes. Yes, also.
Nimekuja kukuambia, lazima tuwe wajanja.
Yes. Yes.
Kile kimefanya maisha yako isimame wakati wengine wanalia shida, wewe bado uko na ushuhuda.
Yeah.
Shetani anataka kujua siri yako iko wapi.
Yes.
Kaa kama mchua, linda kenye Mungu amekupea.
Yeah. Yes.
Eh?
Niko.
Na huyo queen anachimbiwa kule chini.
Niko kabisa.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Mimi kama utatoboa, go deeper.
Yes. Deeper.
Haleluya! Kwa maombi go, kwa utakatifu go.
Deeper. Deeper.
Hamunielewi nimesema nini?
Tuko kweli.
Kwa utakatifu go,
Go deeper.
Deeper.
kwa uaminifu kwa Mungu go.
Deeper.
Sema amen.
Yeah.
Saa zingine shetani anakuweka kwa kona ndio asikie your respond.
Yeah.
Wakati nilikuwa nasoma nilifundishwa mambo ya communication. Communication what?
Communicate. Uhusiano.
Yeah.
Uwasiliano.
Communication hii na Kizungu. Ni sawa kujifundisha Pastor John. Communication.
Communication.
Eh.
About passing of message.
Passing of Sema amen.
Message.
Amen.
Whereby you need a receiver and you need a sender.
Asante.
Between sender and receiver,
Mm. Yes.
Yes.
kuna weza kuwa na makelele.
Ni kweli.
Sema amen.
Ndio.
Amen.
Yes.
Between sender and receiver kunaweza inuka roho ya makelele
Ni kweli.
Yes.
iweze iharibu community.
Kesho.
Nation.
Sema amen.
Yes.
Amen.
But the problem ni kuwaki kwa sender inakuwa kwa receiver.
I receive.
Receive.
The way you respond.
Mm.
Wakati wowote unafinyiliwa, unataka kucommunicate, how do you respond to
Yes.
Yes.
the sender?
Ni kweli.
Yes.
Yesu alikutwa mahali na shetani akaanza kumwambia, alijua Yesu ako na njaa, kweli si kweli?
Ni kweli.
Yes.
Shetani akakommunicate na nani?
Na Yesu.
Kwa hivyo pale shetani alikuwa sender, kweli si kweli? Bali Yesu alikuwa receiver, lakini kile alisema, kile alirudisha
Yes. Eh.
Yes.
Kilifanya shetani aibike kabisa.
Ni kweli.
Nimekuja kukuambia, the way you respond, you can prolong your problem.
Yes. Yes.
Ah, unaniita.
Ni kweli.
The respondent, sema amen.
Amen.
Respond yako. Shetani anataka vile utarudisha. Ate uambiwe na wewe umerushwa roho ya ejection. The way you respond, unaharibu kabisa. Sema amen.
Amen.
Lakini Yesu aliambia shetani, imeandikwa, mtu hawezi kuishi kwa mkate bali kwa neno Niwajita shetani aoneko kwa mbele.
Ni kweli. Peke yake. Na Mungu hawezi.
Hawezi simama. Kwa hiyo ukiambiwa leo ati umerogwa, sema hakuna uchawi katika nyumba ya Israeli. Sema amen.
Amen. Amen.
Respond. Maneno iko na nguvu healthy. Sema amen.
Amen.
Unanielewa?
Hii.
Wakati niliambiwa utahubiri kule, watu walikuwa wanangojea niiname sana. Mimi sikuinama kwa sababu siendi kuongea mambo yangu. Tafikiriria, si mambo yangu naenda kuongea, ni ya mwenyewe. Kwa hivyo niliambia Mungu, ulikuwa unajua hata kabla.
Hii. Ni kweli.
Na Mungu akaniambia ngojea, kuna ingine kubwa na kupeleka.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Haikuchukua siku 4.
Hii.
After 3 days wakapiga simu.
Yes. Ni kweli.
Mliniona ama kuniona? Yeah. Kwa sakau karitho ga Facebook karathoma andũ igana ngwĩra mwaki tarora karitho peke yake ka Facebook ũguo. Sema amen.
Amen.
Nakuja kukuambia mtu wa Mungu, respond yako matters.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Leo nilikuwa nataka tujifunze mambo ambayo nilikuwa nimepatiwa hii neno. Niliambiwa Mungu aliniambia nitahubiri siku ya leo hata kama kuna harambee, lakini akaniambia kuna mambo anatakaga kwetu. Sema amen.
Amina.
Kuna mambo anatakaga Mungu alikuumba ndio umsifu, ufanye apewe heshima.
Kwetu. Yes.
Sema amen.
Amen.
Kitu ya kwanza ujue hivyo. Na ujue pia shetani anataka hata wewe umfanye nini?
Mheshimu.
Umsifu. Sasa ndio utachagua kasifu.
Yes.
Sasa kama wewe umeokoka, hebu sikia. To turn our Bible in the book of Methali 6 mstari wa 16, hapo ndio tutasoma. Methali ni Proverb
Methali 6 mstari wa 6 inasema hivi.
mstari twende tu pole pole, Pastor John.
Inasema vitu sita anavyovichukia Bwana.
Sikia. Si wewe umeokoka? Si unapenda Mungu?
Yes.
Si unamshuhudia?
Yes.
Mungu anasema kuna mambo 6 ambayo yeye huchukia. Sema amen.
Amen.
Mwimbaji alisema ndokire gwaku
Amen.
niĩ
Na ũgĩcoka ũkĩnyonia
watho ũrĩa ũtũũraga nĩguo ndikae
nyũmba-inĩ yaku nĩgũthikana ũũru tondũ
ĩndĩ tondũ oigire
mwĩki ũũru wothe ũcio nĩ mwana ũrĩa mũũru.
atĩ ũcio nĩ mwana wa ũrĩa. Tusomee sasa.
Sasa hivi kuna vitu sita anavyovichukia Bwana,
Kuna vitu 6 Mungu anachukia, na amesema wala si 6, sasa ni 7
naam viko saba, viko saba vilivyochukizo Bwana.
vilivyochukizwa kwa Mungu. Hata kama umeokoka, hata kama umejazwa na Roho Mtakatifu, kuna mambo 7 Mungu anachukia kwetu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hata kama uko namna gani, kuna mambo ngapi?
Saba.
Sema 7 things ambazo ni chukizo kwa Mungu.
Seven. Yes.
Moja wapo,
17 inasema macho ya kiburi.
macho ya kiburi. Sema amen.
Amen.
Hivi ni kumaanisha ya kwamba tungekuwa tumebarikiwa sana, lakini Mungu akitazama ndani yetu bado kuna kabegu ya kiburi.
Yes.
Wewe urekera mathabu. Jifanyie.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wewe unataka baraka kwa Mungu, hata Mungu kuna kitu anataka kwetu. It is too way to fake. Sema amen.
Yes.
It is too way.
Ndio. Traffic.
Nasema kuna kitu Mungu anataka kwako.
Ndio.
Lazima uache kiburi.
Ni kweli.
Kuna watu tu wakipewa Na mareli na nduthi peke yake. Haleluya.
Amen.
Mungu akijua uko na kiburi hautabarikiwa.
Amen.
Mungu akijua uko na kiburi hauwezi enda next level.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wako na vipawa mingi sana, vipawa vikubwa, lakini Mungu akijua utaponya mtu ujaze huku kuote, kimestopiwa.
Yes.
Niliwaambia kuanzia ile Jumapili ingine, it is adult,
Only.
mambo ya watu wazima.
Pekee.
Yaani watu wamekuwa kiroho sasa, hatuko watoto tena. Tushinde hapa tukikwambia kama kaa hivi, kaa hivi, wacha hivi. Sasa ni lazima ujikanye. Sema amen.
Amen.
Ukienda Nairobi jikanye, ukienda Dubai, popote utaenda. Sema amen.
Amen.
Hiyo Dubai inahitaji watu waliokomaa. Sema amen.
Amen.
Kuna level Mungu anataka kukupeleka, lakini kwa sababu umekataa kukoma, umecause the spirit of delay in your life.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwĩ mũndũ Ngai angĩhe ngari peke yake. Atumia a gũkũ kanitha othe cabu itiganagĩra mũhuko, methũaga nacio nginya matũ na gwĩthũa ũguo, na rĩrĩa tararĩ ngari gũtirĩ mũthũa tũronaga haha. Kweli si kweli?
Amen.
Mwĩthũa umaga kũ? Atĩ anaongea na funguo. Haleluya.
Amen.
Na wakati hakuwa nayo hakuwa anaongea na vitendo. Kweli si kweli? Kwa hiyo Mungu akijua kuna mahali hujakomaa, akijua hiyo kipawa ya unabii akikupatia utaitumia vibaya, anaipost.
Amen.
Sema amen. Namba 2,
Ulimi namba 2 kumesema ulimi wa uongo.
ulimi wa uongo. Kuna watu wanakuwaga na uongo sana, lazima adanganye. Haleluya.
Amen.
Akiongea maneno 10, 9 ni uongo. Hiyo Mungu amesema pia anachukia ulimi wa uongo.
Yes.
Sema amen. Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja tulikuwa tumekaa na njaa hapa. I think Pastor John unaweza kumbuka tulikuwa na majaa wakati wa corona. Tuko hivi, tulikuwa tunaombea watu wanaenda nyumbani. Kukakuja kasichana kingine. Kakaniambia, Pastor, mimi saa hii napigiwa na kaho.
Yes.
Napigiwa. Yaani tukakaogopa sana. Ni unakumbuka Pastor?
Nakumbuka sana.
Abio. Tena ni. Yaani shetani anajua ile hali yuko. Sema hivi.
Amen.
Tuakarora tukona akaragweta.
Huwa
Praise God.
Amen.
Atikandikitwo obici ĩrĩkũ? Kakoria, kwa nini uko huko? Mimi nataka nimlete huko ajenge kanisa. Sema hivi.
Amen.
Si tuko njaa. Kanatuambia ndio huyu anapiga. Kanaenda pale kwa kiwanja. Nikakaambia nionyeshe namba. Namba rĩu. Tũgĩgabangira nĩ tugire goka. Karĩ kamũrata kendete mũno mũtumia ũyũ. Kamwĩra nĩ mũgwakĩrwo. Mũgwakĩrwo. Sema amen.
Amen.
Mũthenya ũmwe tũgĩgabangira. Gĩkĩrwo karĩ. Twenda kwarĩra mũnene. Twĩ namba.
Yes.
Gagĩtwĩra.
Nikaunangira raini.
Turutĩre. Haleluya.
Amen.
Kutoka hiyo siku sijawahi kaona.
Kupotea.
Sema amen.
Amen.
Nĩmwaririkana kana nĩwaririkana sawa.
Ndaririkana
Twagatambũraga hai.
Atwire kaunanga raini. Tũrĩ kaunanga raini.
Atĩ nĩkamunanga nĩ kũrakara.
Ndikaunangire raini.
Na ndikwenda ũhoro. Hĩndĩ ĩyo tũmũtĩte. Amen.
Amen.
Nimekuja kukwambia shetani anajua wakati.
Kwa sababu ya chakula ya siku moja. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nĩ ũkũrũĩrĩra ũhonokio waku, utapigania wokovu wako, utaambiwa useme wewe ni lesbian ndio uandikwe kazi.
Yes.
Nĩũgũkana Ngai. Ate kuna kazi imepatikana lakini ni ya malesbian. Wewe mwathani ndekera. Haleluya.
Amen. Kiendelea pale inasema, na mikono imwagayo damu
Tatu. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
isiyo na hatia.
Sema amen.
Amen.
Kuua sio kimwili tu, bali hata kiroho ni kuua. Wakati umetoa mtu kwa kanisa, umemrudisha kwa uchawi, umemuua kiroho. Praise God.
Amen.
Mikono inayokimbia kumaliza watu wasiokuwa na hatia, bado hiyo Mungu anaichukia.
Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiongea ya mwenzako umvunje roho, umemuua kiroho. Ukimwekelea maneno umemumaliza. Hata wewe unachukiwa na nani? Ona wathioma.
Yes.
Nĩ mũthimaga ũhonokio na gũthioma inyuĩ. Gũthioma. Gũthioma na rĩu nĩ mathiomaga.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Gũthioma ni kipawa. Na Mungu hawezi kukunyang'anya kipawa. Kana kaida kinyambo.
Asha.
Mungu akunyang'anyi kipawa. Usidanganywe na vipawa. Huwezi pima wokovu wa mtu na kipawa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Niulize mimi, nimekuwa na manabii wengi hapa, lakini wakaona una laini ya Jehova, lakini ni laini ngapi?
Mbili.
Kwa sababu kuna mambo wameacha, wamekataa kuacha. Kuna mambo wamekataa kuacha. Unaweza kuwa mnabii lakini kuna mambo umekataa.
Acha.
Ukiwa unadanganyana na uko na unabii, wewe uko na laini ngapi? Ya shetani na ya nani?
Ya Mungu.
Kegure ũhoro. Ukiwa wewe ni mnabii na bado unaongea uongo, uko na laini ngapi? Kwa sababu uongo ni wa nani?
Amen. Ni mali ya shetani.
Nikio mũtararathimwo. Mungu akiangalia hiyo mambo anachukia kwetu, anione mimi pasta nayo hawezi kuja kwangu kwa sababu nachukia ile maneno.
Maneno. 14 inasema moyo wazao mawazo mabaya.
Moyo unaowaza mawazo mabaya ati ngoro ta thaa ici maikarĩte ũguo. Warora mũndũ hau ũkona unamwazia mabaya. Ukikutana tu na msichana kwa barabara, wewe mzee, hauwezi ona utumishi ndani yake, unaona tu mtu wa kutumia. Wewe Mungu anakuchukia. Sema amen.
Amen.
Watu wakikuja kuimba hapa, wewe tu uko mahali pengine. Haleluya.
Amen.
Wewe mama, ukiona mama mwenzako hapo ako na kaguo kazuri, huwezi mwambia you are very smart. Koje kwa kilete yai. Eka hiyo mbele yako nyone nguo ĩno. Haleluya.
Amen.
Kuna dada tulikuwa tumebaia viatu tukianza kanisa kule. Dada mwingine mrefu alikuwa Mjaluo. Hakuwa na manguo, sijui kama mnakumbuka tukimvalisha. Sasa aliletewa viatu. Unakumbuka akiletewa viatu? Sasa hajaivaa viatu hizi mrefu. Sasa kuna mama alienda Eastleigh akanunua hizi viatu. Sasa dada alikuwa anaenda hivi. Na alikuwa unaona sasa, juu aliletewa kitu hajazoea. Mwingine anadhani ni maringo. Mwingine anadhani. Kuna siku moja watu walikuwa wananichukia sana kazini kwa sababu walikuwa nadhani unajua ukiwa kwa biashara saa zingine wale umekuta kwa biashara wanakuhudhia sana. Kweli si kweli? Imagine nginya ihe kihii kia biashara juu nilikuwa mdogo sana. Yaani huyo mtu alikuwa ananiambia akikoa ihe ciakinya Dubai ihe ucaidharauliwa kitu kama hiyo. Ngũkangare nakuja naletewa maneno ndikagio na ndamũrora nĩ mũthuri mũkũrũ mũndũ ũnjiarĩte kihii ate kama kihii kimefika Dubai Mimi sitawahi kanyaga Dubai. Ngĩigua gũthiĩ kũmwĩra. Kande kĩmwĩre nĩwenda kũmenya kande mgima. Haleluya. Lakini nikiwa kwa njiani nikaambia Mungu, mimi najua kuna wakati tulikuwa Ihii. Sema amen.
Amen.
Na tukiwa Ihii tulifanya kama nini?
Amen.
Mungu najua hiyo kitu anaona kwangu niko na uhe. Najua siku moja atatoa ushuhuda huyu jamaa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Yule aliniletea ripoti, nikaenda nikamwambia, ende mwambie kuna Mungu wa vitu hii.
Yes, Lord.
Kwenda iwe mũndũ irĩkũ?
Yeah.
Nĩ mũranyita? Agĩthiĩ akĩrwo. Siku moja tulikutana China kwa ile duka ananunuaga, alinikuta hapo nikikunywa maji. Sema amen.
Amen.
Arigwo nĩ kumai kana nĩ kũgũra, ilibidi anisalimie no matter what. Sema amen.
Amen.
Ile ujumbe ikatimia.
Yes.
Nimekuja kukuambia maybe our response ndio imefanya tukae kwa station moja miaka yote.
Amen.
Wewe rudisha kitu kizuri kitatukuza Bwana. Uga nĩ kũrĩ Ngai wa thĩni, nĩ kũrĩ Ngai wa situation ĩyo, kuna Mungu wa hiyo hali.
Yeah. Yes. Ndio.
Wacha kuongea uongo ama kupigana na watu. Umenielewa?
Yes.
Mũthenya ũmwe nĩamenyire nĩ kũrĩ Ngai wa kĩũndũ kĩrĩkũ.
Rudisha.
Nilisikia kwa masikio yangu Mungu alimake sure ile gari alikuwa nayo, Mungu alinipatia gari kubwa kumuliko. Siku moja tukapelekana airport tukiwa na watu wa biashara, tukiwa na marafiki wangu, akasema hivi, mimi sijui Muchiri ametoa pesa wapi, kwa sababu ile gari anaendesha hakuna mtu wa maua ako nayo. Haria ĩtwaragwo nĩ andũ arĩa magondia. Kwani si kweli?
Nipo.
Ninakwambia leo kuna vile unaweza respond Mungu akupeleke kiwango kingine hapo.
Yes.
Niliwaambia hapa kuna mtu aliniambia hivi. Aliniambia aje? Aliniambia, pastor, mimi nakuheshimu. Oh, ni Pastor John nilikuwa naambia. Nikamwambia kuna mtu aliniambia, pastor, mimi nakuheshimu. Nimeambiwa mambo mengi ati nitoke kanisa, nikaambiwa wewe ni mchawi, nikaambiwa mambo mengi sana, lakini mimi nilisema wewe ulisimama na mimi, ninakuheshimu.
Yes.
Huyo mtu alifurahisha Mungu. Na sitaongea juu ako hapa na ananiangalia, lakini saa hii amebarikiwa.
Yes. Amen.
Aliniambia hivyo, si ati kuna kitu amenipatia, lakini aliniambia ameniheshimu, akanirudisha uhai. Kwĩ kiugo ngĩra pastor okire. Unaona saa hii wakati nilikuwa natoka kwenda kuhubiri, mtoto wangu akagojeka, ndio nisiende, ndio muone wife alimpeleka hosi. Nikaambia shetani, ona kana nĩ wĩke atĩa, ndĩrathiĩ kũheana ujumbe. No korwo we ndũngĩũkire thaa ici mũndera mũtumia nĩ kũgayana hospitali kuhubiri.
Yes.
Umenielewa?
Yes.
Wakati nimefika kwa television kwa kuhubiri, mtoto akaambiwa ako sawa. Sasa hivi tunaona Nairobi. Ni mambo gapi? Ni mambo gapi umetilia ya Mungu kwa sababu kuna jambo limefanyika kwako jumla ndio uache kufanya kazi ya Mungu? Mimi nasema neno ni la watu wazima, lazima uelewe shetani anakuja ndio akate mahali unaenda.
Yes.
Umenielewa? Thoma kana turiki.
Nasema hivi.
Mambo ni mangapi? Saba. Tuko namba
Miguu iliyo mepesi
miguu iliyo miepesi kukimbilia mao reke magũrũ makwa maritũhe maũndũ-inĩ mau.
kukimbilia maovu.
Sema amen. Miguu miepesi kukimbilia magũrũ marĩa mateng'agĩra gwĩka. We kuonekana maũndũ-inĩ mega, wakati wa fellowship hauko, wakati wa fasting hauko, wakati wa maombi hauko, wakati pastor anapigwa hau. Hiyo miguu inayokimbia kufanya mabaya Mungu anaichukia. Wakati tunafanya harambee kama ya leo ndũrĩ gũkũ.
Tondu hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo wega tingĩ mokaga gwĩka, no hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũũru meha. Tahoya Ngai, uambie Mungu, miguu yangu, miguu yangu wacha iwe miepesi kufanya.
Amen.
Yeah, ya mwisho tumalizie.
Mungu sita inasema hivi: shahidi wa uongo.
Sita. Yeah. Microphone. Sorry.
Nirudie tena.
Hii ndio nilihubiri Kameme na ilikuwa ya hapa.
Amen.
That's why nimeirudia hapa juu nilikuwa nimeambiwa niifundishe leo.
Iko ya sita inasema shahidi wa uongo asemaye uongo.
Ushahidi wa uongo. Ushahidi.
Shahidi
Hapa ndio tumeangukia wote. Wakiwa nilikuwa hapo. Na sasa hivi pastor hapo anaongea maneno. Watu wengi wamekuwa washahidi wa uongo. Kweli si kweli? Washahidi
wa uongo.
mnajipatia nini? Max, unajimakia mtihani wako leo. Kuna mambo tutawacha leo ndio tubarikiwe. Sema amen. Kuna watu wangepona hapa lakini roho zetu zimezuia uponyaji. Haleluya. Kwa sababu mguu wako badala upeleke habari njema unapelekana mabaya. Ni wiguire kuonekire ngiri. Haleluya. Badala upeleke ujumbe mzuri wewe unapelekana mabaya. Yenye.
Halo. Halo.
Haleluya. Na sasa umeanza kusema, ulianza story. Bwana Yesu asifiwe. Ndinagekuona sijakuona kwa church leo. Angona yangu ile ndogoka. Ona nini mako ni? Yeye ndio meli. Ndingekilia hau. Haleluya.
Amen.
Na wajiria na Bwana. Wajirie na kile. By the way, Wakristo siku hizi wakidanganyana hata kukopa. Bwana Yesu asifiwe sana brother. Haleluya. Unakopwa na uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee.
Ya saba inasema naye apandaye mbegu ya fitina kati ya
Ya saba na ndio ya mwisho. Naye mwenye upanda mbegu ya fitina kati ya nani?
ndugu.
Ya ndugu. Ni mdukati. Ulikuta watu wakiwa pamoja. Ulikuta yule brother na bibi yake. Ulikuta yule brother na mchumba wake. Ukaanza kusema mambo mabaya. Mungu anakuchukia. Wewe unapanda mbegu mbaya hata kwa madhabahu, hata kwa taifa, kwa mikutano, Mungu anakuchukia. Ni mnajiteleza. Wewe una kitu kiega, hakuna kitu kizuri unasemanga kia watu. Jana tulienda mahali mazishi na huko kwa sita wa Karura, na huko kunaitwaje?
Gitare. Gitare.
Gitare na huko. Yule wale wakorino walikuwa na nini? Walipotuona najua tuko na masuti. Maji kuwa mapasta. Mapa hiyo tutiana kile. Umeona vile tunapigwa kidogo. Lakini mama mmoja akasema hata kama hivyo lazima watu wapewe mahali waongee. Tukapewa mahali tuongee, akatupea. Tuliposimama kuongea, anga ikabadilika. Wale alikuwa anapiga akatukupatia gari. Tukampatia. Na ni wale, lakini mwanzo ilikuwa aje Elisha? Ilikuwa alianza kusema huu mapasta hivi wakati alitupea karibu atupatie hii service yote tuendelee. Jua aliniambia pastor kuja uombee, kaniambia ombea tena hapa. Na akipeleka mambo yake anaangalia ni kama umenielewa.
Yes.
Usiwahi kimbia kukata kesi kwanza ama kuhukumu, usikimbie, kwa sababu si wote wanakaa hivyo, wewe unajua.
Ninajua.
Si wote wanakaa hivyo, wewe unaelewa.
Yes.
Wengine ni Mungu amewachagua.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umenielewa?
Yes.
Nimesema nini? Watu wanaokubali kupanda mbegu, ulikuta hawa mama wawili wakiwa marafiki, ukaingia katikati yao, kaanza kumwambia Karo aliniambia. Na tena unatoka kwa Karo unaenda unaambia tena yule Unaambia Karo, huyu aliniambia, umewakosanisha.
Yeah.
Wewe Mungu anakuchukia. Sema amen. Hiyo ni mambo saba ambayo imefanya Mungu atuchukie. Hata ukiinua mikono hakuna kitu kinaweza endelea. Nimekuja kukuambia, badilisha mdomo wako leo, badilisha mienendo yako leo. Wakati nilihubiri hiyo neno, wachungaji wetu wamenipigia simu wakaniuliza, umesoma wapi mtumishi wa Mungu? Praise God. Ni mwanyita, kwa sababu kuna mambo Mungu anataka kwetu pia. Haleluya. Kuna mambo Mungu anaangalia. Nikikubariki utalikia mama yako, utalikia brother zako, uambie mkibariki, nikibarikiwa mtajua, nikibarikiwa wewe ukirathimwo juu ubarikiwi, Mungu apokee sifa. Unabarikiwa watu wafanye nini? Wakuinamie. Hapo hakuna baraka yako. Sema amen. Nimekuja kuambia, let us win the heart of God. Let us win the heart. Ukitaka mzuri, win the heart of God with your good deeds. Sema amen. Umenielewa? Matendo yako mazuri, kunyenyekea kwako, kutembea kwako wa Muthoni, kufanya Mungu akuje. Sema amen. Ni mwanyita andũ a Ngai. Kĩrĩa kĩagĩte ni sisi tumekosa kunyenyekea. Tumekuwa watu wa kujipigania vita. Heri ukiambiwa jambo na imekukwaza, kabla ubebe huyo mtu mambo mabaya, kuja umuulize, Pastor Jude ulisema hivi? Pastor Jude atakwambia mimi sijaongea. Utaona umembeba miaka yote bure. Ni mwanyita. Kuna mama moja tulikuwa tumemwombea akapata pesa mingi kabisa hapa. Alipata over 60 pesa mingi sikutaja. Juzi dada yake mtoto wake akakuja hapa akaniambia tulipotea kwa kanisa kwa sababu wakati mama yetu alibarikiwa kuna watu walienda kwetu. Tulikuwa na Mradhini akisema hivyo, wakamwambia ndo atware kindu ku
Nothekaire.
Praise God. Ni watu wameokoka na no gũkũ kanitha-inĩ tũmathire ũkũ haleluya mwana ithe witũ tũrugĩre cai tuoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, usipeleke. Mungu alituambia usipeleke huko. Ni mnaniita? Mnanielewa?
Yes.
Hiyo ndoto yake ndiye alikuja akatuambia, Muchiri, shida ni marafiki wako. Wale unadhani ni marafiki ni maadui.
Maadui.
No, uguo ni mamenyaga agakuruta no iguthi.
Iyo igũthira.
Umenielewa?
Yes.
Lakini kwa sababu uliingiza urafiki mbaya ukakubali kudanganywa, nimekuja kukuambia know your friend today.
Yes.
Sema amen. Jua marafiki.
Amen. Wako.
Sio lazima ukuwe na circle of friends, yani uwe na marafiki wengi, lakini wengine ni mashida inakuletea. Nimekuja kukuambia angalia maneno ya mdomo wako, the way you respond to people. Unajua kile kimefanya mnifuate mimi, sijawahi waonyesha mabaya. Si ati sikuwagi binadamu, nakuwa na kaukali kangu, lakini siwezi kukuonyesha. Sema amen.
Yes.
Lakini wewe unaonyesha kila mtu attitude. Sema attitude. Leo nataka tuwe hiyo ki attitude.
Attitude.
Kuna ki attitude kingine unakaa nakio. Ki attitude kĩho gĩkoro. Nĩ kĩa ancestors, nĩ kĩũndũ gĩkũrũ mũno kĩma.
Yeah. The ancestors.
Nĩ gĩcũcũ.
Yeah.
Nataka tuwe hiyo kikitu.
Ndio.
Kĩũndũ yani ũtũraga nakĩo kuma kũrĩa. Sema amen.
Yes.
Oworio nĩ mwanake enda gũkũria. Sasa dada, ukaje mateke madigiri. Praise God.
Hallelujah.
Umenielewa? Mateke. Umenielewa kama na ndigiri yu. Indana kwa ndirega kwa ndigiri. Ndigiri unaipatia chakula, unaipatia nini? Ukienda nyuma yake inakuruka kwa si mimi naipatia chakula. So maybe mateke yenye unarusha saa hii imekufungia baraka yako.
Yeah.
Maybe huyo umeblock. Huyo umekaa next. Huyo ndiye atabarikiwa akuite. Nao na hukumuonyesha upendo.
Yes. Yeah.
Umurona huo pastor ona ndo na pastor mwiga salimia your neighbor. Ukiona pastor utura gaga say to your neighbor ni kuhera hera. Unajua atasema tu na yule
Ndio.
Unaomba Mungu asiseme, Mungu kubali asiseme, msalimia neighbor wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maybe huyo amewekwa hapo ndiye atakushikilia.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ndio nawaambiaga shikaneni nĩgetha nyone ũrĩa tũkuhingia ile haya ũru sema amen.
Amen.
So nimekuja kuambia osheni mioyo yenu.
Yes.
Kanisa hii ya Kikuyu, kubalini, tukubaliane, tushikane, sema amen.
Amen.
Tuondoe ubaya, tuondoe rejection, tuondoe hiyo roho ya kufungilia wengine, sema amen. Maybe huyo ndiye atakukumbuka. Nikuulize, hii wiki yote umepigiwa simu na mtu wa kwenu? Mwingine brother, mko na sister amekupigia, na huyo mmekaa naye huyo hapo, huyo si ni rafiki yako? He or she is more than a brother. Sema amen. Hallelujah.
Amen.
Munanielewa? Enda kwenu ushago ukae wiki moja, anza kusikia mabrother wakisema mami kinyoneko hii mwana. Lakini hapa kwa madhabahu hata tunaweza kaa hapa siku mzima na tutatoka na furaha. Sema amen.
Amen.
So create a good environment. Mahali uko, create a good. Sema amen. Mahali umetumwa hapa na Mungu, hebu tengeneza environment mzuri mpaka watoto wako watakuta mahali pazuri. Lakini ukiharibu, hiyo inaitwa air pollution. Hiyo ni hazardous. Hazardous na risk outcome ni
Kulipuka.
hazardous, risk na outcome. Kwa hivyo ukicreate hata kama ni hazardous, sema amen.
Amen.
Huyo mnakaa ukiangalia ni hazardous, utaondoa hiyo uhazardous, akuwe kitu kizuri.
Yeah. Yes. Ndio.
Amen.
Nĩguo katiguo mwĩretia gũkira ũguo mami nĩ mũndũ ũkirĩte ũguo nĩ hazardous.
Yeah.
Ndaragia ona nĩtũraina ũcio nĩ hazardous.
Yes.
Kwa hivyo you can remove those hazardous.
Yes.
Na ukiremove hazardous umeondoa risk na umeondoa out na umetengeneza environment, a good environment.
Yeah. Yes. Hallelujah.
Umeondoa air
Hallelujah.
pollution. Sema amen.
Yes.
Umenielewa watu wa Mungu?
Ndio.
Tuko hapa kuondoa hizo hazardous.
Yes.
Hatukuwa wazuri, tulikuwa hazardous.
Yes.
Sema amen. Kuna mtu akipita mahali unajua ni hazardous.
Amen.
Kuna kuku itapita mahali.
Ni kweli.
Yeah.
Kuna mtoto atapotea. Kuna mtu atapata mimba.
Ndio.
Eh.
Lakini Mungu akikuja anaondoa those hazardous. Hase.
Hallelujah.
Ukicreate a good environment, mundu ũngĩmenya no wa ndeto.
Yeah. Amen.
You know what I Ndio.
Kĩu nĩ kĩa kambĩ. Sema amen.
Ah.
Kĩu nĩ gĩa kĩ?
Ni kambi.
Rũgamai ndarĩkia. Nimemaliza.
Hallelujah.
Ambie mtu aondoe hazardous.
Remove
Ondoa. Na nilikwambia, nitakwambia physical. Ukikuta mahali kuna hii makoro ya mandizi, ni wewe aliyefanya wewe. Hiyo ni hazardous, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kuna makoro ya mariko ambayo imeangushwa kwa roho zetu.
Yes.
Mtu akiingia hapa na anaanguka.
Yes.
Ondoa hazardous zote.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Create a good environment in this church.
Yes.
Wacheni hiyo church iwe ni peace.
Yes.
Mtu kama hana peace anapata Kama una hope unapata.
Please. Hope.
Tuondoe every hazardous things.
Yes.
Sema amen.
Amen. Hallelujah.
Oh, inua tu mikono yako. Tuambie Bwana, yeye aliyetuumba tusaidie.
Ni wewe Yesu.
Mwambie Baba, nisaidie kuondoa hiyo mambo saba.
Oh yes.
Mwele Baba, nisaidie. Nimekuwa nikiongea uongo, nimekuwa mtu wa kukimbia kufanya.
Mawazo yangu inawaza mabaya, ĩra Ngai akũrekere. Mwĩre Mwathani niondolee. Oya tu moko wĩre Ngai niondolee every hazardous things zenye zitaleta risk kwa my salvation in the mighty name of Jesus.